Ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 1922 Tanzania ilipata mwokozi na mwasisi wa taifa hili, naye si mwingine ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo ni 2023, miaka 24 hatuko naye, lakini angelikuwa hai tungekuwa tunajivunia na kuona yeye alitenda nini kwa Watanzania. Tuko mtaani wilayani Kahama, tunazungumza na wananchi wana kipi cha kukumbuka kutoka kwake mwasisi wa taifa hili. Ungana na mimi Emmanuel Mlelekwa, nyuma ya kamera yuko Dibash, na tuhakikisha kwamba yale ambayo wanazungumza wananchi yalete tija kwa jamii. Karibu sana.
Mimi naitwa Mr. Oscar Norbert Nyamuyula, ni mkazi wa Kahama maeneo ya Sokola.
Sawa. Tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 1922 alizaliwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Angekuwa hai, ungesherekea naye kwa yapi ambayo unayakumbuka wewe?
Kwa kweli mimi ninavyokumbuka hayati baba wa taifa ni kwamba kwanza shughuli hizi za birthday yake hakuwa ni rais ambaye alipendelea kutumia gharama kwa ajili ya masherehe. Nafikiri aliyekuwa amemwenzi ni kama Magufuli, na maana angekuwa ni siku yake ya kuzaliwa leo angekuwepo, ina maana hizo gharama ambazo zinatumika zingeleta maendeleo mengine ambayo yangeweza kutuendeleza taifa kuliko gharama zinazotumika sasa hivi za kufanya sherehe ambazo wakati mwingine hatuoni faida yake.
Kwanza hakuwa nakubaliana na swala zima la ufisadi, hakuwa nakubaliana nalo. Pili, alikuwa anapiga marufuku sana viongozi kujilimbikizia mali.
Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo alifanya katika kipindi kifupi, na ukiangalia wakati anaichukua nchi wakati tunapata uhuru Tanzania, ilikuwa Afrika bado mataifa mengi hayana uhuru, lakini na tulitumika Tanzania kutafuta uhuru katika kusini mwa jangwa la Sahara. Nchi kama Zambia, Zimbabwe, Namibia, South Africa ni pamoja na nchi ambazo tulitengeneza njia ya kupigania uhuru, pamoja na kwamba alitafuta uhuru wa mataifa mengine, ila hakulisahau taifa lake kuliachia alama. Kuna baadhi ya vitu vilifanyika, na moja ya vitu ambavyo vilikuwa kubwa, kwanza kwa kuna mazao ya kimkakati. Ukiangalia kila kanda ambayo ilikuwepo Tanzania ilikuwa ina aina ya mazao katika Wizara ya Kilimo, ambao ndio uti wa mgongo always katika dunia. Unapotengeneza uchumi lazima uanze na uchumi wa kilimo. Kulikuwa kuna ukiangalia kanda ya magharibi ambayo ilikuwa inaundwa na Tabora, Shinyanga na Kigoma, moja ya zao mama ilikuwa ni pamoja na zao la tumbaku, na alitengeneza identity ya kila mkoa. Kila mkoa ulikuwa ukiona wakati wake kulikuwa kuna zao mama la mkoa.
Wamuenzi kwa mazuri yake, wamuenzi kwa uimara wake, wamuenzi kwa uthubutu wake. Viongozi waliopo wanaweza wakafanya. Viongozi tunaamini wanazaliwa na wanatengenezwa, lakini wapo ambao wametengenezwa kutoka katika backbone ya Mwalimu Nyerere.
Naam, hayo ndio maoni ya wananchi manispaa ya Kahama ama mjini Kahama wakizungumzia leo miaka 24 hatuko na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Angekuwa hai, je, wangeadhimisha miaka yake ya kuzaliwa kwa namna gani? Umewasikia walichosema. Kwa upande wako ungeadhimisha naye kwa yapi? Hii ni Gold TV, umekuwa nami Emmanuel Mlelekwa, nyuma ya kamera Dibash. Kwa nasi muda wote, subscribe, lakini unaweza ukashare na comment, mambo yanakuwa ya kuzuri zaidi.